Siku 5 baada ya bunge la seneti kusitisha hoja ya kubadiliwa kwake ofisini, gavana wa gatuzi la Isiolo Abdi Guyo amezungumza hadharani kwa mara ya kwanza, ambapo ameshukuru wawakilishi wadi watano ambao wamejiunga naye na kufanya mazungumzo ili kuendeleza huduma katika kaunti hii, huku pia akitoa wito wa amani na uwiano baina ya jamii zinazoishi kaunti ya Isiolo.
Kiongozwa na naibu wa spika na kiongozi wa Loleta katika bunge la Isiolo kubali kukutana na mimi kusuluhisha tofauti ambayo ilikuwa katikati yangu na wao. Nashukuru sana, na pia wale wamebakia kama gavana nitawatafuta ili tuweze kuongea pamoja, tuishi Isiolo County pamoja na tuweze kufanyia wananchi huduma kwa ile muda umebakia. Pia ningependa kuchukua hii fursa kuambia wananchi wa Isiolo waweze kuishi kwa amani, siasa zisiweze kuweka chuki baina yetu. Sisi ni mandugu na madada. Isiolo imekaa kwa amani kwa miaka 20. Tusikubali Isiolo irudi kwa ile miaka ya 202 na kurudi huko nyuma, kati watu walikuwa wanamwaga nini damu. Mimi najua iko watu wanakutana kutana kupanga mambo kama hiyo, lakini mimi nataka kuwaelezea saa ile tunaharibu Isiolo, tunaharibia watoto wetu, tunaharibia jamii yetu na tunaharibia kila mtu. Kwa hiyo mimi naomba kwa unyenyekevu mwingi sana, pia tutaweza kutafuta viongozi wote, tutakutana na senator wa kaunti ya Isiolo, tutakutana na wajumbe wote, mama kaunti, ili tuweze kukaa chini tusuluhishe tofauti ambayo katikati yetu na tuweze kuhakikisha wananchi wa Isiolo wanapata huduma ambayo wanahitaji, na hiyo ndio sababu walichagua sisi kama viongozi wao. Wakati ya siasa haijafika, siasa ikifika 2027 wananchi wa Isiolo wataamua nani atakuwa kiongozi yao, lakini kwa saa hizi tukae pamoja, tushirikiane, tuweze kuhudumia wananchi wa Isiolo. Asanteni sana.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.